Assalamu alaikum, karibu kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo tutajifunza jinsi ya kukata hafu ya rinda tatu kama unavyoiona. Karibuni sana. Hafu hii nitaelekeza kipande cha juu tu, namaanisha kipande cha mbele. Kipande cha nyuma utakata mwenyewe. Utachukua kipande chako cha mbele, utakachokizidisha ni sehemu ya zipu tu, na kipande cha nyuma utapunguza nusu inchi kutoka chini. Kukata kipande hiki unatakiwa uchukue mzunguko wa kifua, ugawanye kwa 4, utajumlisha na inchi za kushonea. Kwangu mimi nashonea kwa nusu inchi. Kwa hiyo mzunguko wa kifua kwangu ni inchi 24, ukigawanya kwa inchi 4 ukijumlisha na nusu inchi utapata inchi 6 jumlisha nusu inchi. Sawa? Kwa hiyo inchi 6 jumlisha nusu inchi utapata 6.5, utajumlisha na inchi 1.5 ya rinda ya kati. Sawa, ukiwa umekunja. Kwa hiyo 1.5 ya rinda ya kati, na utajumlisha tena na 1.5, yani 1.5 namaanisha 3. Ukifungua itakuwa 3, lakini ukikunja itakuwa 1.5. Kwa baada ya kujumlisha na 1.5 utajumlisha tena na rinda 3 ambazo zitakuwa ni inchi 3. Kwa hiyo utachukua 6.5 utajumlisha 1.5 na utajumlisha na inchi 3 ambayo itakupa upana wa kitambaa wa inchi 11. Sawa, 11 ukizidisha mara mbili itakuwa 22. Kwa kitambaa chako chote upana inatakiwa iwe 22, na kwa upande wa urefu inatakiwa kiwe inchi 11.5. Hii ni gauni ya mtoto wa miaka 7. Kwa hiyo kipande changu mimi ni inchi 11 upana, nimekunja mara mbili.
Baada ya kuipata hii, huu ni upana na kipande changu kina urefu wa inchi 11.5. Baada ya kupata hivi sasa, utakachokifanya utapima inchi 1.5 ambayo tumesema tunaitoa kwa, utapima inchi 1.5, inchi 1.5. Hii ni ya katikati, ni hapo kati. Kwa utapima inchi 1.5. Baada ya hapo, kwa sababu hizo rinda zimekuja mwisho wa shingo, utapima shingo ambayo kwangu mimi ni inchi 2.5. Kwa hiyo utapima inchi 2.5 kama hivi, na utaunganisha mstari, utaunganisha mstari. Sawa. Baada ya hapo sasa, kinachofuata utapima, tumesema inchi 3, hizo rinda ni 3, lakini ni jumla zinatakiwa ziwe 4.5, ila hatukuingiza ile 1.5 kwa sababu tayari imo kwenye kifua. Kwa utakachokifanya utapima inchi 1.5. Sawa, utapima inchi 1.5 kama hivi, na baada ya hapo utanyosha mstari, utanyosha mstari kama hivi. Hii itakuwa rinda ya kwanza. Utapima tena inchi 1.5, na huku utapima inchi 1.5, utaunganisha mstari. Hii itakuwa rinda ya pili. Utapima tena inchi 1.5 na huku inchi 1.5. Utaunganisha mstari. Hii itakuwa rinda ya tatu. Sawa. Baada ya kufanya hivyo, kinachofuata sasa utakunja rinda zako. Kukunja utagawanya mara tatu hizi. Sawa. Utagawanya mara tatu kama hivi, na kabla kukunja utaweka alama, kwa sababu kuna na kipande hichi huku. Kwa hiyo utaweka alama kidogo tu kama hivi hadi hapa. Na baada ya hapo sasa ndo utaanza kukunja rinda zako. Kwa utaanza kukunja hapa, tunakwendea ziende huku. Kwa hiyo kukunja kwake utakunja kama hivi, utashikilia hapa hapa, utakuja nayo hivi hapa, utakuja nayo hadi hapa. Sawa. Unavyotakiwa unatakiwa upime hadi huku chini. Kwa utakuja nayo hivyo. Kwa hii itakuwa rinda ya kwanza. Rinda ya pili nayo utakunja hivyo hivyo. Sawa. Baada ya kupima hivi sasa, kinachofuata ni wewe kupima upande wa pili. Kwanza tubane hapa. Sawa, rinda ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sawa. Kwa hiyo hizi rinda hizi utazikunja kwa kuelekea huku. Sawa, hizi zimeelekea huku, hizi zitaelekea huku, nazo utakunja hivyo hivyo. Baada ya kukunja hivi, utaanza kuchukua vipimo vyako. Utapima shingo, tumesema 2.5, utashuka chini 2.5 hapa, na utaunganisha kutoka hapa hadi hapa. Sawa. Baada ya hapo utapima bega 5.5, utashuka nusu inchi, utaunganisha. Baada ya kuunganisha utapima kwapa ambayo ni 6, na huku utapima 6, utaunganisha, utapima, utalinganisha huku ambao tulipima 5.5, utanyosha mstari. Sawa.
Kifua 24 gawanya kwa 4 utapata 6, utajumlisha na nusu inchi kwa ajili ya kushonea. Baada hapo utagawanya kwapa yako 5.5, sawa. Baada hapo utaunganisha kwapa yako kama hivi. Utapima huku ambao 23, sawa, 5 na robo tatu, utaongeza nusu inchi ya kushonea, utanyoosha mstari, na baada hapo utakata kipande chako, sawa.
Na huu ndo mwisho wa video hii ya kuonyesha jinsi ya kukata hafu ya rinda tatu. Kama una swali tafadhali niandikie chini ya comment, na kama kuna sehemu hujaelewa pia tafadhali niandikie chini ya comment. Pia usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, kulike na kushare video zangu. Asante.